Namna ya kunasa fundi professional na kuepuka majuto kwenye ujenzi. Namna ya kunasa fundi mwenye uwezo professional na kuepuka majuto kwenye ujenzi. Ujenzi ni uwekezaji wa maisha. Usithubutu kuuchezea kwa kumpa fundi kazi kwa sababu tu ni rafiki au ana bei nafuu. Hii mara nyingi imewakuta wengi sana, urafiki na undugu ndio huwa wanapenda sana kupeana, alafu madhara yake wanajua waliokutana nayo. Fundi asiyekuwa na uzoefu ni adui wa mfuko wako na usalama wa familia yako. Kabla ya kukabidhi site, piga interview ya nguvu kwa kutumia vigezo hivi. 1. Mtihani wa ramani. Mpe ramani kisha mtake aifafanue. Fundi mahiri lazima asome michoro kama kitabu cha hadithi, aweze kueleza vipimo vya ndani, levels za nyumba na mtiririko wa jumba. Warning: akianza kusema hapa tutarekebisha mbele kwa mbele, huyo ni fundi wa kubahatisha, mkimbie kabisa, hafai. 2. Tumia mtaalamu. Injinia au architect wako si wa kuchora tu, ni mshauri wako wa uaminifu. Kabla ya kumpa fundi kazi, nikutanishe. Yaani hapo ndio hakikisha kabisa mnakutanisha na mtaalamu wako. Mtaalamu atabaini mapungufu ya fundi ndani ya dakika 5 za maongezi ya kitaalamu. 3. Uwazi wa makadirio. Fundi mzoefu hawezi kukupa gharama ya jumla bila mchanganuo. Lazima abainishe gharama za msingi, gharama za boma, kuinua ni kuinua zile kuta, gharama za paa au slabu, gharama ya finishing au tunaweza kusema kumalizia. Siri ya mhariri: fundi anayeshindwa kuchanganua gharama mara nyingi huishia kuomba nyongeza kila wiki. 4. Dhamana ya kazi na uwajibikaji. Uliza swali hili la kizushi: ikitokea kuta zimepinda au zege limefeli, nani atabeba gharama za kubomoa na kujenga upya? Fundi anayejiamini katika weledi wake hukubali kuwajibika kwa makosa ya uzembe. Onyo kali: msingi ndiyo nyumba. Kwa nyumba yoyote ya vyumba 4, 3, vingapi na kuendelea, usisubiri maajabu. Injinia lazima awepo site wakati wa msingi. Hii siyo gharama, ni bima ya nyumba yako. Injinia anahakikisha nondo, zege na vipimo vimefuata kanuni za kiuhandisi. Uhandisi ni injinia. Uhandisi ni neno la Kiswahili, Kiingereza ndio injinia. Kama umejifunza jambo hapa, toa maoni yako. Pia usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare account hii ya Mjenzi wa Nyumba TZ. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hizo unazoziona hapo chini zinazoendelea kupita. Pia kwa mahitaji ya ramani bora za nyumba na za kisasa, ujenzi bora, kazi ya kupiga plasta, ya kupaua, kuskimu na kupaka rangi, pia kujenga tiles au marumaru, wasiliana na mimi mwenyewe, nitakufanyia hizo kazi. Na hizi namba za simu unazoziona nitazipokea mimi mwenyewe na sio mtu mwingine. Sina msaidizi wa kupokea simu yangu. Shukran.